Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho RAYVANNY Vanny Boy mtoto wa Mbeya ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Tunafahamu kabisa kwamba jana amepokea bonge la kofia bwana.
Jana bana aliamsha. Of course jana mimi nimependa sana RAYVANNY alivyoingia kwanza jukwani, mimi nilipenda kwa sababu aliingia kikulima zaidi. Ya, aliingia amevalia mabuti yale, ma rain boot yale. Amevaa manguo machafu yani kama ametoka shambani, afu ana Rain boot zile.
Anaitwaje yale?
Mabuti ya mvua yale.
Kumbe sio nani?
Makombat kama nini? Magambuti. Magambuti.
Magambuti.
Sijui wengine wanaitaga hivyo.
Gambuti.
Gambuti.
Kumbe anataka
Ni gambuti au rain boot. Unaona ameingia pale.
Inaitwa gun boot.
Gum boot, gum boot.
Gumboot.
Gum boot.
Okay.
Unajua gum? Gum unajua Kiswahili. Unaona bana, sasa jana akaingia vile na hayo magumboot. Wakina watu wanasemaga magumboot. Ni gumboot sawa au rain boot zile.
Okay.
Ameingia pafu na jembe, amebeba na mkungu wa ndizi.
Mkungu wa ndizi.
Nikafurahi sana bana, ameingia kitofauti.
Sawa, piga show jana kwa shangwe.
Piga bonge la show sana.
Mtoto nyumbani.
Sana sana. Unajua alikuwa nyumbani pale, unajua hadi akina Mondo itamani uende nyumbani kwao akapige show. Kama vile tutakavyokuja kumuona Konde Boy Mtwara kule lazima akakinukishe. Kule si nyumbani, kila mtu anajivunia kwao.
Yeah. Sasa RAYVANNY bwana jana amepewa kofia.
Jana bana akapewa kofia
Yaani kofia imeleta vichekesho alivyoiandikia vitu, madongo aliyomtupia, aliyotupia.
yani,
Kwanza amemuunganisha
mpaka Diamond, ALIKIBA, wa si akina HARMONIZE.
Yaani yote.
Yaani yeye amepiga madongo yote. Unajua kumbe naye bana alikuwa na hamu na hii kofia. Kumbe kwa sababu yani mimi kwa nini mimi yani? Ila unajua alikuwa hajapata nafasi ya kuperform. Alipiga Iringa, afu akapiga na yeye. Yani kapiga juzi alikuwa Iringa. Jana ndo Mwanza.
ufunguzi kwani pala kuwepo?
Wapi?
Kwenye ufunguzi Dodoma.
Dodoma. Dodoma alienda lakini kwenye kofia, yani ule mwendelezo wa kofia.
Alipiga pia.
Yani alianzaga Mwanza, Diamond akaja na nani? Yani yeye alikuwa hajafikiwa zamu yake sasa.
Okay.
Kwa hiyo amefika juzi alikuwa Iringa, alipiga show lakini Hakupewa.
Hakupewa kofia.
Jana sasa Akasema tulia nionyeshe.
Akasema haina shida. Ngoja leo nitafute hii kofia hii.
Kumbe hamjui. Ikabidi aje kitofauti zaidi na zaidi, unaona amefanya mambo, bonge la show.
Na amefanya sasa kufanya kwake bonge la show, mheshimiwa bwana akasema wacha nikupe kofia. Sasa kumpa kofia, kumbe RAYVANNY alikuwa anachora tu kwamba hii kofia hii inakujaje hii?
Inakujaje hii?
Inakujaje hii? Sasa amepost kofia yake na kusema kwamba kofia ya tofauti, kofia iliyoletwa sio iliyofuatwa.
Kofia iliyoletwa iliyofuatwa.
sio
Kwa kina Diamond walifuata kofia. HARMONIZE alifuata kofia. ALIKIBA alifuata kofia.
Yeye anasema kwamba kofia ya kofia iliyoletwa sio kofia iliyofuatwa.
Yeye ya tofauti, Da.
Acha nilale nayo tu, kofia ya heshima. Big gift from my president. Naita kofia tofauti kwa sababu imekuwa tofauti kabisa. Si rahisi mheshimiwa, si rahisi, mheshimiwa rahisi. Si rahisi mheshimiwa rais, au sio? Rais kuinuka kwenye kiti alichokaa na kuleta kofia kwa mtu kama mimi na kuweka vimoja fulani vya kulia. Haijawahi kutokea popote pale duniani. Ni heshima kubwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ametupatia wanambeya kwa kulifanya hili kwa mtoto wa nyumbani. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, karibu nyumbani Mbeya, na tunakupenda sana na kura zako zipo nyingi zinakusubiri wewe tu. Alafu akawatagi pale Mbeya, Ikulu mawasiliano, Johnson Msigwa, CCM Tanzania, Mheshimiwa Polepole, kofia ya tofauti, kofia ya heshima.
Da. Maneno mazito sana.
Huyu hapa anamwambia, dogo, acha uongo bwana, hapo kwenye haijawahi kutokea dunia nzima. Umetupiga fiksi. Mrisho Mpoto naye mbona rais aliinuka akampelekea.
Kwamba Mrisho Mpoto naye alipelekewa bana. Okay.
Huyu ni shabiki wa HARMONIZE.
Shabiki wa HARMONIZE kindakindaki.
Huyu hapa anamwambia imekuuma.
Unajua jana mheshimiwa alienda kucheza pale. Unajua mheshimiwa alirudi. Ati senge. Senge.
Alirudi sana, alirudi sana. Unajua mheshimiwa sometime Yeah.
anakuwa mtu wa watu. Ndio maana wasanii wengi wanamkubali sana. Tukiweka pembeni anaikumbuka sekta ya sanaa sana, anakuwa anaongelea sana. Vijana nyinyi mmefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo wasanii naona kama wanakuwa wanamkubali.
Huyu hapa Tulia Ackson anasema big up son. RAYVANNY akaja akasema mama yake Vanny Boy. Kumbe huyu ni anagombea kule Mbeya.
Anatokea ya Mbeya kule, mtu wa Mbeya naye pia.
Aise, na anagombea kule, yuko na Sugu.
Watu wa Mbeya. Anagombea, yupo na Sugu, anagombea Mbeya mjini.
Sugu ni moto.
Chama pinzani, lakini acha tuone, maana waamuzi ni watu. Kila mtu, mimi nipo kwenye jimbo langu, mimi tena kupiga kura kwenye jimbo langu, nitamchagua naye mtaka mimi, nimuona ananifaa, na wao pia watafanya vile.
Huyu hapa anasema kwamba kutoka kwenye tuzo za kimataifa mpaka kushuka kwenye kofia za kimkoa sio mchezo. Hakuna namna, inabidi ukisifu ulichonacho kwa wakati ulionao. RAYVANNY akaja akamwambia kwamba ungejua thamani yake ni zaidi ya Grammy, ungekaa kimya.
Okay, ni hatari kwamba ile kofia hiyo thamani yake ni zaidi ya tuzo za Grammy.
Tano.
Kwa maana yake inaweza kuwa kama Grammy ina labda ile tuzo na labda ina milioni 3. Kwa hiyo kofia labda ina milioni 5. Huenda ile show tu kutoka ile RAYVANNY kapiga kipunga kirefu sana. Huenda ndio hivyo, ndio maana amesema hivyo yani. Hadi kufika unapewa kofia, kwa maana yake ina thamani kubwa sana.
Diamond Platnumz hapa akaja akasema kwamba Vanny Boy. Alafu jamaa kakausha.
Ya, sio vimba.
Salamu SK huyu hapa akaja akasema kwamba hebu amka, show inaendelea.
Kawaida sana.
Alafu jamaa kavimba, hakujibu chochote.
Akazinda kama amelala huyo.
Zuchu akaja akamwambia chui.
Chui.
Jamaa kazinda, hakujibu chochote.
Okay.
Mbosso akaja akamwambia kwamba Vanny Boy. Jamaa kazinda, kuja kumwambia chochote.
Akazinda.
Uncle Shamte akaweka vimeji fulani vya kucheka sana. Baba Levo akaja akasema kwamba da mwehu wewe, una majungu wewe. Estukiz akaja akaweka vimoji fulani vya kucheka sana. Huyu hapa anasema kwamba mbona wasanii wa Bongo mnakuwa washamba kiasi hiki jamani? Kuna mwingine anasema kwamba makubwa haya Wanyakyusa, tuna kikao chetu baadaye.
Wanyakyusa watu wa Mbeya wana kikao chao baadaye, maana kijana wao amepewa kofia naye pia anayewakilisha Mbeya vizuri sana.
Kweli. Au anasema kwamba yule Makonde ana kichwa kikubwa, dakika 3 nzima kofia imegoma.
Da, haters bana. Unajua siku ile HARMONIZE alikuwa amesuka manywele nini, sasa ile kuvaa kofia ikawa ni changamoto yani. Ikawa anaweka nini mpaka funga.
Kwa hata wewe manake una support kwamba kofia iligoma.
Yani iligoma, lakini kwa sababu alikuwa amesuka manywele. Huenda ingekuwa si support kwamba iligoma na kichwa kikubwa.
Lakini wewe una support.
Kwa sababu ikawa kesi nyingine tena. Ila mimi na support kwamba iligoma kwa sababu ya msuko ule. Style alikuwa ameisuka ndio ikasababisha kofia igome.
Kwa hiyo ikagoma muda mrefu.
Kama sekunde 19 hivi ikawa imekubali. Bana, jana ilikuwa ni shock kweli.
Yeah.
Nilipenda sana. Mimi nilipenda sana jamaa alivyoingia.
Naona ule mkungu wa ndizi alimpa rais bwana.
Ya, alimpasa sijui sasa kama ataupika, maana huo mzunguko alionao sasa hivi ana mara sasa tokea hapo sasa hivi atakuwa si bado yuko Mbeya kule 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 wilayani kule pembeni nini, bado aende si Mtwara kule, aende Mtwara huko, aende si wapi.
Bado show alizonazo.
Kwa bado kasa kule kupika ule labda si unajua naye anakula. Sasa unajua anakulaje, aweza kawa anaenda hotelini kula, lazima apike chakula. Kwa zile ndizi ile anaweza ikapikwa. Atakula tu mheshimiwa. Kashapewa na msanii wake Vanny Boy.
Kweli.
Mtu wa Mbeya.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.